Umecheza na Young Africans siku ya leo na umepoteza. Lakini tumeona kwenye mchezo wa leo kama kipindi cha pili wachezaji wako walionekana kama fitness imekata. Ni nini sasa ambacho unaweza kuambia wana Baobab kuhusiana na mchezo wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Na matokeo ni moja kati ya matokeo ya mpira kwamba sisi tunakubali leo tumefungwa na mapungufu tuliyoyaona, basi tutarudi kwenye uwanja kuyafanyia kazi.
Okay. Hii inamaanisha nini sasa kuelekea kwenye kama ambavyo ligi imeanza, inamaanisha nini matokeo haya yanamaanisha nini kwa upande wako?
Maana yake kwamba sasa tukaze buti, kwa sababu si mchezo wa lele mama kwamba tunapambania. Kuna mambo mawili, kuna kuchukua ubingwa na kushuka daraja. Sasa hatutaki tukute aibu ya kushuka daraja. Sisi kila mechi itayokuja tutaamua kwetu sisi fainali.
Okay. Tumeona baadhi ya wachezaji wako wakishangiliwa shangiliwa sana na mashabiki wakitajwa kuwa na umri mdogo. Kikosi chako kimeundwa na wachezaji wenye umri gani kwenye msimu huu?
Kwa kweli ni wengi wadogo ukilinganisha na Yanga. Kwanza lazima tuwapongeze Yanga, wamecheza vizuri, ni timu kubwa, ni timu yenye wachezaji mpaka nje ya nchi na wamekuja kupambana na vijana wadogo. Unajua Baobab kila mwaka tunapotengeneza timu wale wazuri wanaondoka, wanabaki wengine, tunawatuni wengine ili kuwafanya timu ifike mahali pazuri. Mimi naamini muda bado tunao, tunaweza tukatengeneza, na kwa kweli umri wa vijana wangu unaona wadogo walikuwa wakipambana, tukiingia bato ya mmoja kwa mmoja Yanga walikuwa wanashinda, na hii yote ni kwa sababu ya fitness waliokuwa naye, na sisi fitness yetu inakosekana kwa sababu ya lishe yetu bado haijawa nzuri. Tutakaa na viongozi kuhakikisha wachezaji wapate lishe nzuri ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.